Mwenye dhambi hawezi kuishi maisha ya haki kwa sababu yeye ni mwenye dhambi na ndiyo asili yake. Aya, madharagazila baraba.
Mm.
Kwa hiyo mwenye dhambi hata angejitutumua namna gani, hamna,
Mm. Mm. Hawezi.
hauna hiyo asili. Yaani mpaka hata angejaribu kubweka vizuri, akaweka lisauti, akafanya hivi, haimfanyi kuwa mbwa.
Mm.
Hana hiyo asili.
Hmm.
Mtoto wa Mungu anasema ili kuishi maisha ya haki itakupasa kufanywa haki ya Mungu, na hivyo na hiyo ilifanyika ulipozaliwa mara ya pili. Hili neno ni zito kweli kweli.
Mm.
Anasema ili kuishi maisha ya haki itakupasa kufanyika haki ya Mungu. Nielewe vizuri.
Mm.
Yaani ile haki haiwi tu kitendo kama vile unavishwa. Yaani unafanyika ile haki yenyewe. Ni tofauti sana kwa sababu ina maana yani kuna ndio maana tunasema haki ni asili. Kuna badiliko la asili linafanyika ndani yako ili wewe uwe mwenye haki wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kama haki inazalishwa kutoka ndani yako.
Mm.
Yaani kutokea pale yaani ni tofauti na kama vile ungesema wewe ndio umefanya kuwa marashi, alafu wewe umepaka marashi, havifanani.
Mm.
Unatoka paka marashi, baada ya muda ile harufu yaisha.
Mm.
Lakini ukiwa wewe ndio marashi yenyewe,
Mm. Inakuwa ni
yani wewe unanukia, wanasema Januari Disemba.
kabisa.
Kwa sababu yani ndio yanazalishwa ndani yako.
Yaani wewe ndo kitu chenyewe hicho.
Yes. Na ndio hichi kwamba ili kuishi maisha ya haki inakupaswa kufanyika au kufanywa haki ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ile asili ya Mungu ya haki anakuambukiza wewe na mimi, anakupa. Ukizaliwa mara pili unazaliwa nayo.
Mm.
Yani ukielewa hili ni ya.
Se. Mm.
Yaani hivi, labda tudadavue kidogo kwenye kipande kidogo kuhusiana na haki.
Mm.
Haki ni ile hali ya kuwa, yani ya kusema kusimama mbele za Bwana bila hisia ya hofu, hatia au hukumu.
Mm.
Yaani unasimama mbele za Mungu muumba mbingu na nchi, ndani yako hauna hofu, hatia au hukumu yoyote.
Mm. Huna, yani ukisimama hivi.
Yaani mtumishi, nikwambie, yani haya ni yale masomo ya muhimu sana kwenye Ukristo.
Mm.
Yaani sijui nikuelezeje ili hii picha iingie ndani.
Mm. Mm.
Yaani hivi unaweza kusoma mbele za Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, bila kuwa na hisia ya hofu. Yaani kwamba naomba nitumie neno la mtaani, nimezingua sehemu.
Mm.